Life Fitness. Showtime.
Asalamu alaikum. Msiniangushe mbele ya shehe wangu hapa. Ndugu Suleiman Semunyu, nafikiri leo wewe sio ndugu, tukuite mheshimiwa kwa sababu ya tukio kubwa ambalo umetufanyia wana michezo. Lakini nitambue pia uwepo wa shehe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Nitambue wenyeji ambao ni kiongozi wetu kutoka kambi ya jeshi ya hapa tulipo. Lakini pia naomba kutambua wadhamini mbalimbali ambao kwenye meza niliyokuwa nimekaa pale pamependeza kweli kweli. Kwa hiyo nao tuwatambue na kuwashukuru kwa kazi kubwa sana walioifanya. Lakini ambacho naweza kusema kwa niaba ya wizara na kwa niaba ya serikali, sisi, na nitasema baadaye kidogo, sisi wizara kwa sasa ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo tunaanza kuondoka kuwa watazamaji, na kuna neno zuri sana tunalitumia kule serikalini kuwa wasimamizi wa sera. Mimi nakuahidini, sisi sasa hivi tunaenda kuwa mapromota pia. Sasa sio mapromota kwamba tunachukua kazi za wengine, hapana. Tuko kwenye juhudi za kuibadilisha wizara yetu iweze kusaidia michezo. Kunapotokea matukio makubwa kama haya ya watu ambao wamebuni, wamewaza, wakaweka mawazo yao kwenye utekelezaji, sisi nawaahidi wizara yenu inakwenda kubadilika kuwa wizara ambayo ilikuwa inaangalia tu mikakati, kupanga masuala yanakwendaje. Kwa kweli tunakokwenda, tunakwenda kuwa wizara ambayo na yenyewe inashiriki kutia chochote kitu kwenye kuwezesha michezo mbalimbali ichezeke. Sasa ndugu yangu Semunyu, kwa sababu nimeshukuru tarehe hizo ulizotaja ni mwisho wa mwezi, sababu tarehe 24 si ni mwisho wa mwezi, si ndio? Ni mwisho mwisho wa mwezi. Kwa hiyo basi wewe tuwasiliane. Ungekuwa umeweka tarehe 5 angekuwa ameweka tarehe 5, kwa kweli ningemwambia tunakushukuru na tunakutakia heri. Lakini kwa sababu ni tarehe 24, nikukaribishe sana na naomba siku moja uje Dodoma pale wizarani pia. Tupige picha, afu you never know kitakachoongelewa baada ya picha. Kwa hiyo sisi serikali tutashiriki sana kwenye hilo pambano, lakini kiujumla niseme kwa niaba ya serikali tunakwenda kubadilisha namna michezo yetu mingi inavyochezwa nchini. Nilikuwa nateta pale na afande Sheikh Semunyu kwamba zile zama za unakuja katibu mkuu, unakuja waziri kwenye kambi ya timu ya boxing au timu ya mchezo wowote, unakwenda unatoa bendera unaondoka, zimekwisha. Kwa hiyo serikali yenu inafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwa mfano tunaongeza budget kwenye maeneo ya michezo, na labda kuna moja niliseme katika bajeti ijayo, kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi sana, serikali imekwenda kutenga fedha kwa ajili ya kugharamia michezo kwenye ngazi ya mashindano ya kimataifa. Na ni mara ya kwanza kwa sababu nasema kwa miaka mingi sana tumekuwa viongozi tukija kwenye kuaga mtu anakwenda kupambana kimataifa, tunapambana sana kuja na bendera, si ndio? Lakini niko hapa kuhakikishia na kuwathibitishia kwamba ukipambana, ukajitahidi, ukafika level unakwenda kushirikisha au kuiwakilisha nchi kimataifa, kwa sasa usitarajie bendera tu kutoka wizara yenu ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kaa, fungua macho hivi, utarajie kuna kitu fulani kitakuja. Hiyo ni ahadi yangu.
Au kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.